Mtazamaji wa TUSTV, karibu ni kualike tena katika kipindi chetu cha Sports Academy kinachoruka kutoka hapa jijini Dar es Salaam, manispaa ya Temeke. Nipo katika maeneo ya Chang'ombe ambao nipo katika klabu hii moja pendwa maarufu inaitwa Container. Nakutana na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ambao tutatathmini mchezo wa kesho, mchezo wa Simba Sports Club ambao wanaenda kumenyana pale katika hatua hii ya fainali mjini Morocco na timu hii ya RS Berkane. Lakini kubwa tunachohitaji kujua ni kwamba ni tathmini tu ya mchezo. Mnyama je, anaweza kwenda kuchukua pointi 3 katika ardhi ya Mwarabu ama la? Nisiwe mzungumzaji na mashabiki hapa, nianze na shabiki ambaye atajitambulisha na kisha ataelezea machache kuhusiana na mtizamo wake kesho mnyama namna atakapoenda kuchukua pointi 3 katika ardhi ya Mwarabu. Mzee wangu karibu.
Asante. Mimi naitwa Mzee Mtuluma, natoka Chang'ombe, Chang'ombe B, maeneo ya Unubini. Mimi ni kweli ni mpenzi wa Simba na mshabiki wa Simba, tena naipenda vizuri tu timu yangu. Kwanza nawaombea tu kwamba kesho mchezo wao uwe mzuri, wacheze kwa kujiamini, wasicheze kwa kupaniki, ili matokeo yawe mazuri. Nawatakia sana heri hiyo. Na nikitathmini kuhusiana mchezo huu, ninajua mchezo utakuwa mgumu sana, kwa sababu ile timu ambayo wanakutana nayo ni timu zoefu kama Simba alivyo. Ni timu nzuri nayo kama Simba alivyo, kwa sababu mpira ni mpira, unadunda, yoyote anaweza kapata ushindi, ingawa tunasema asilimia kubwa mechi hizi kubwa zinakuwa ushindi wake unakuwa kila mmoja anashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo nawaomba sana wachezaji wa Simba wasiwe na munkari wa kupaniki sana katika mchezo huu, inaweza ukawakosti sana. Wanachotakiwa watulie.
Lakini mtani anasema kwamba mwaka 93 ulishiriki mashindano kama haya na ulicheza fainali. Stella Abidjan ile walikuja kuchukua kombe hapa hapa ikiwa ni kwenye ardhi yako. Je, wanauliza unawezaje kulitetea tena kombe hili wakati wanakuja kucheza fainali hapa kwako?
Sawa sawa. Haya yote yanawezekana bwana. Hakuna kinachoshindikana. Kila kitu kina wakati wake. Ile ilikuwa ni wakati ule na huu ni wakati mwingine. Kwa hiyo kinachohitajika kama ninavyosema kwamba Simba wanachohitajika wacheze kwa kujiamini na kwa kutulia, wasiwe na wasiwasi. Maana kila kitu kinakuwa na wasiwasi. Na sisi mara nyingi, kwa mfano ile mwaka inawezekana tulikosa lile kombe kutokana, kwanza tulikuwa tuna tabia ya kuogopa wachezaji wa kutoka magharibi. Yaani tulikuwa na tabia hiyo kutoka una wachezaji wa timu zetu za Tanzania, sio Simba sio Yanga. Tabia ya kuogopa timu za magharibi au kaskazini ilikuwa ni kubwa, tofauti na sasa hivi kidogo. Sasa hivi unaona mabadiliko yapo kwamba tunamudu sasa hivi, tunawamudu hao watu. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba wacheze kwa kujiamini tu, kila kitu kinawezekana.
Asante. Mtizamaji wa TUSTV, kila kitu kinawezekana. Ndivyo shabiki wa Simba anavyotamatisha kauli yake, kila kitu kinawezekana. Sasa hapa nipo na mtani. Mtani, kesho mnyama Simba yule uliyemkimbia pale Lupaso anadondosha karata yake ya pili mwishoni katika ardhi ya Mwarabu. Nini tathmini yako kwa mtani wako?
Kwa majina anaitwa Bwana Joseph kutoka Chang'ombe B Unubini. Kwa karata ambayo Simba anaenda kuitupa kesho hatotoboa, kwa sababu tarehe 8 alikimbia, kesho ndio ujumbe ataupata kwanza kabla ya kurudiana.
Yule mnyama anaenda anapeperusha bendera ya taifa, sasa sio ya Simba, ni ya taifa. Kwa nini unasema hivi?
Ni sawa, kwa sababu nimeona uwezo wao, hawezi kumfunga ule bwana. Ule bwana na mpira mwingi. Kwa hiyo Simba atakapojichanganya asije akala kono la nyani.
Una nini kinapokupa jeuri mpaka unasema ale kono la nyani?
Wale jamaa tunawaona uwezo wao binafsi, mtu mmoja mmoja wanajiweza.
Lakini hata
Simba wanamtegemea sana Mpanzu.
kwa maana nataka kusema Mpanzu peke yake ndio anayecheza pale uwanjani.
Ndio anaonekana, ndio wakimdhibiti yule, wakimkamata na yule nani Ateba, basi biashara imeisha. Na wale jamaa wana mpira wa spidi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba hana mpira wa spidi.
Mpira wa spidi Simba huwezi.
Amefikaje hatua hizi?
Yule Simba kipindi cha kwanza atakuwa na spidi, kipindi cha pili anakata moto.
Kwa hiyo unataka kuambia wana Simba kwamba wasitarajie kuona kombe linabaki kwenye ardhi ya Tanzania.
Inakuwa ngumu.
Iwapo kama ikatokea kwamba kombe limebaki.
Labda ndoto. Naamini tu Simba atoboi.
Sasa mashabiki, kuna shabiki amesema kwamba Simba anatoboa.
Huyo si anajipaka mafuta na mgongo wa chupa.
Unasema kweli? Ngoja msikilize. Haya. Ndugu yangu, inasemekana kwamba unajipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Je, hii inawezekana ikawa ni kweli? Kwa sababu amesema Simba atoboi na wewe ni mnyama kindakindaki, na hapo kichwani namuona mnyama.
Kwa jina naitwa Jawabu Ali. Kwa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, ila na uhakika kwamba kombe linakuja Tanzania.
Uhakika huu unaopataje?
Uhakika naupata kutokana na mwalimu tuliokuwa naye, sababu kuna mechi ya kwanza tulicheza na Stellenbosch, walitufunga goli 2 kwao, akasema kwamba mimi nimezaliwa South Africa na wale nawajua vizuri Stellenbosch, tunakuja kubadilisha matokeo Tanzania, na mwisho wa siku tulibadilisha. Tunakwenda kucheza na RS Berkane. Kocha alifundisha Raja Casablanca kama assistant coach Fadlu Davids, si umenielewa? Walishakutana mara mbili, Raja Casablanca na RS Berkane. RS Berkane alichezea mechi zote mbili, ikiwa mzee wa mipango ni Fadlu Davids. Kocha mkuu alikuwa anamwachia Fadlu Davids. Hata hawa RS Berkane kasema nishakaa sana Morocco na nawajua, na kuna wachezaji watano wakati niko Raja Casablanca nawajua bado wapo RS Berkane, uchezaji wao na mifumo yao yote najua. Kwa msiwe na wasiwasi, ubingwa unakuja Tanzania.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wale wapenda soka, wana michezo na wadau wakae wakiamini kwamba ndoo inabaki hapa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kama alivyosema marehemu rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwamba anataka siku aitwe uwanja wa Taifa au aitwe kwenye uwanja wowote, timu za Tanzania iwe Simba au Yanga, wamkabidhi kombe la kimataifa. Sio tunamuita kwenye Simba Day, Yanga Day, kombe la ligi la Mapinduzi, hiyo hataki.
Mpaka Jumamosi iliyopita niligundua kuwa zilikuwa zimebaki timu mbili tu ambazo tayari zilikuwa zimechukua ubingwa bila kufungwa mechi yoyote. Ilikuwa Simba na Barcelona ya Hispania. Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mmeshinda, ni matumaini.
Na ndio maana mama aliamua kutoa dege lake, limekwenda huko mpaka leo linasubiria.
Dege mwewe kaenda
Dege mwewe na pesa kaongeza, ilikuwa goli la mama milioni 10, sasa hivi ni milioni 30.
goli la mama moja,
Moja ni milioni 30.
hatari mama mitano tena,
Mitano tena inamuhusu.
hatari sana. Na mtizamaji, shabiki, narudi kwako. Tumesikia kwamba ndoo inabaki, wewe unasema ndoo haibaki, ndoo linabaki. Shabiki kaongea, unasemaje?
Yeye kocha alionao amewasoma kiasi gani? Kwa sababu wale wameongeza watu, hao watu wanajua wana ukali makali kiasi gani. Lazima ajue wale aliowaongeza timu itakuwa na quality, sio kwamba ni wale wa kipindi kile. Kwa hiyo atakapoingia kichwa kichwa, dakika Simba kama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 watakuwa hawajapata matokeo, kipindi cha pili watabidi waruhusu magoli kwa sababu Simba wanachoka mapema. Kipindi cha pili wanakata moto. Tumeona mechi zao zote ambazo wamecheza, kipindi cha kwanza kama hawajapata matokeo, kipindi cha pili wanakuwa hawapo katika quality nzuri.
Lakini mbona wanafanikiwa kama wanakata moto, mbona wanafanikiwa
Angalia magoli yao yote wameshinda kipindi dakika za kwanza kwanza, kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wanakuwa wanakata moto.
Kama ni tekniki za mwalimu?
Hapo tutajajua na mwalimu nao kule ana tekniki zake, anamwangalia huyu kipindi cha pili jirelax, chezeni mpira wa kuwapeleka tu, ila kipindi cha pili mje na mfumo huu. Kwa hiyo unawezekana ukashangaa Simba anakula tatu au kono la nyani kama wanavyosema mtaani, ukashangaa.
Mimi nikushukuru.
Asante, asante.
Asante.